Sasa hiyo ilikuwa nini? Hiyo ilikuwa nini? Kumbe hata watu wa gym wananga nguvu. Eh? Huyo vita ya Gachau na huyo Fidel, hiyo ni vita gani sasa shuali? Kumbe mnachokanga hivyo watu wa gym. Ongojeni. Kumbe sasa guys, hamna nguvu, nitakuwa nawapiga nikipatana na nyinyi kwa barabara. Juu what was those?
Obinna once again ametuonyesha why he's the underdog in all this manze. Yesterday's fight was such a success. Hadi website yake imecrash. The whole place was packed. There was so much fun. The fights were so awesome. Kulikuwa dina knockouts. Oga Obinna, continue. Hivyo hivyo tu. Lakini sasa bana, next time akianzia na tickets za early birds, kama 1500 hivi ama 1300 hapo. So that wenye si ni fans manze and we have a team, tunaweza kuja tukiwa wengi manze. Hiyo 2K manze ndo ilikaa kidogo manze, nikiangalia team kidogo. And shout out, that was such an amazing show. I can't wait to see what Vurugu 3 is going to be all about.
Cheki, we ni fala manzejo kama umeamini hiyo fight imechezwa hapo ya Somali Boxer na huyo jamaa fulani anaitwa Mahmud. So hiyo kitu ni scripted. So unacheki Oga Obinna alikuwa manzejo ametangaza Vurugu 3. So Vurugu 3 ilikuwa sasa ya Somali Boxer na huyo sasa Mbavu the Destroyer. So either way, kitu yote ilikuwa ifanyike, ilikuwa huyu Somali Boxer ndo ashinde. Ndo itengeneze hiyo hype ya Disemba ya Vurugu 3. So mmebebwa nyinyi ni mafala. Juu hata last time Vurugu 1 kuna fight bado ilicheza hivyo. Wase wakasema hatukubali hizo results. Alafu Oga Obinna akaingia kwa ring anaanza kuwachapia ni aje, irudiwe isirudiwe, irudiwe isirudiwe. Alafu anasema acha waende wapumzike watarudi. Wapi jo, wanaleta mafighters wengine wanafight, wanafight, kumbe wakati yote mshasahau, alafu imeshapangwa. Mongolala nyinyi.
MP, babu wako around ama ameenda kubless mababu? Nataka jamani, Mheshimiwa Jalango, Mheshimiwa Jalango, Mheshimiwa Jalango, nataka Mheshimiwa Jalango, Mheshimiwa Jalango, Mheshimiwa Jalango, please come for 1 minute, 1 minute, 1 minute.
Ngoja, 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 ngoja.
Guys, welcome back to our YouTube channel, and of course we are still talking about Vurugu 2. That is the biggest story that is actually still trending right now. So these are some of the reactions about Kenyans wakiongelelea hiyo story ya Vurugu 2. Kuna watu wenye wanasema ati it was scripted, kuna watu wenye wanasema it is real, kuna watu wenye wanasema oh sijui what. But me personally I don't feel that okay, maybe kuna place yenye ilikuwa ni kama niko scripted, but sidhani ati kama the whole show was scripted bana. Kwanza for example vita ya Phil na Gachau, do you think Phil can just come all the way from America kukuja kuscriptiwa hapa vitu? Haya, kama ingekuwa ni scripted, do you think Gachau angefinywa hiyo design yenye alifinywa bana? Ile ilikuwa war bana, mpaka watu wanatoka damu kwa mdomo. Ayo, that was a real war. Alafu pia kulikuwa na, there was a boy who was being supported by Jalango. Pia he was fighting and of course he lost. So kama alipoteza, it makes sense mkisema iko scripted, kwa sababu kama unajua sasa Jalango is also one of the, ako tu hapo part of the organizers wa hiyo event, kwa sababu he's always there supporting. So of course if ingekuwa ni scripted, mtu wake angeshinda, but uliona mtu wake alilose. So I don't think if this is scripted, but a lot of things happen. Even Jalango alikuwa booed. Akasema one time, one time ni noma manze. So listen to some of the reaction, then we'll come back and talk more. Don't forget to subscribe, don't forget to support the channel.
Obinna, Obinna, my brother, some jokes have gone too far. If I don't talk about it, nobody will talk about it. Obinna, I want to tell you, my brother, yes, you are a good event organizer. You are a good comedian, but boxing naona ni kama imekushinda, because you can't bring bodybuilders just because someone has gone to gym, he has a body, now that qualifies him to become a boxer. Yes, what you're doing is entertainment. And I'm seeing some serious people there. Wanawatch tu. Ndolo, I think you need to intervene and protect real boxers. Boxers wengi wameni reach out wakiniambia kwamba walijaribu kuapply wa participate kwa hii vurugu tu, they were denied a chance because they were nobody. They were known to nobody.
So from what I'm seeing, we are killing talents. Obina, stop killing talents. I know what you're doing is good, but if you must do this vurugu, engage the experts to identify the real boxers who can come and participate in the boxing so that we don't get disappointments. Sasa angalia Arrow Bwoy amepigwa mbele ya Nadia, mbele ya bibi yake. Hii ni aibu iliyoje. Boxer wa Uganda amekuja kutupigia hapa Kenya, Shakib. Sasa angalia aliachwa na Zari juzi tu. Naona sasa Zari akimrudia kwa sababu sasa tumemjenga. Sasa Arrow Bwoy ndiye ataachwa kabisa. Leo nimeongelea nikiomba Zari, nikiambia na Mkami Nadia, mtu wako nikifikiria ni boxer. Kumbe jamani gym amepiga tu. Arrow Bwoy, wewe rafiki yangu, wewe upige gym, focus na gym sasa na muziki. Boxing sio yako hii. Mama umeaibishwa mbele ya bibi yako. But what I'm trying to say is this. Many of you may hate me. You say Mosiria is all over. But Mosiria always say what is right. We are killing Kenyan boxing. We have serious boxers who will like to be given such an opportunity to participate and to earn out of.
Make sure your friends are not like KRG the Don, because no sooner than or no sooner had gigik bakamago than Arrow Bwoy woke up from the knockout. Eh? Arrow Bwoy was not even have not woken up from knockout, and KRG is already celebrating with Shakib his win. Eh? Sasa kwani alikuwa na support which side in the vurugu fight? Eh? Yeye anako busy ana celebrate na Shakib na kijana yake amezima, badala hata aangalie kwamba kijana yake anaenda kuamuka arudi kwa bibi na watoto. Don't have friends.
Na vita ya Gachau na Phil kidogo. Hiyo ilikuwa vita ya watu wazima, ilikuwa vita ya watu wazito. Kuna hii vita ya huyu jamaa Arrow Bwoy na Shakib, huyu Mganda. Yeah? Unajua acha nikwambie, mimi venye hiyo vita ilianza ama venye walianza kuingia kwa ring, huyo kijana mimi niliona sikuwa namuamini at the first. Juu mimi sijai muona by the way Shakib, ilikuwa mara yangu ya kwanza. So niliona tu ametulia hapo kwa ring. By the way Arrow Bwoy alikaa kabla afike. So Arrow Bwoy alikuwa anakaa na mashanja sijui na manini, na shangwe na nderemo na vifinjo na nini, eh? Bwana, aja ifike ni vita. Kumbe Arrow Bwoy ni manyoya. Jamaa alikuwa anapigwa ngumi, cameraman anazoom Nadia. Jamaa anapigwa ngumi, cameraman anazoom Nadia. Ah! Hadi nashindwa kwani Arrow Bwoy anapigwa ngumi na reflect kwa Nadia. Alafu hao Waganda ni vibe, wakaanza kuchant, Shakib, Shakib, Shakib. Sasa na cameraman anazoom Nadia, Nadia peke yake kwa hiyo nini ndo anasema Arrow Bwoy. Hata ni mbaya bana. Hiyo naye alipigwa, hiyo naye ilikuwa 1 minute man. Lakini ni vizuri, yeye ni vizuri alikubali vita mapema juu angemalizwa. Angelala flat kama Gachau. Alikuwa mjanja. By the way, Arrow Bwoy ni mjanja. Aliamua akasema hapana, hamtanimaliza, hamtaniua.
Nizaliwe for the first time nimeona mtu ameshinda boxing bila kurusha ngumi moja successful. Kutoka nzaliwe, hiyo ndio mara ya kwanza nimeiona. Haki Kenya. Kenya ni connection. Wewe kazi yako tushikilia mtu mweke tu chini umlalie, unanipata? Huyu mwingine akupige pige. Okay, pia yeye hajapata punch mingi but mbili tatu ile zimeingia poa. Mmoja hadi kijana akaenda chini akapiga magoti. Lakini kitu ilianza vizuri. Mumeingiza mambo ya mascript mingi. Hizi vitu msiweke script. Hizi vitu wekeni. Mwenye anapigwa apigwe. That's street. Unajua ukianzisha kitu na street, alafu utoe street uanze kuweka script in. Na una script ina script ya kiufala. Mkiscript mnaletaga mtu deadly. Mtu anapigana, yani yenyewe hata yenyewe anapiga mtu. Sasa hii hebu imagine ulilipa ganji na alafu uende ule kitu kama hiyo. Alafu sasa mnaambiwa hapana, irudiwe, irudiwe. Tulipe ingine. Tukuje tuwatch mchezo, acheni kutupima bana. Acheni kutupima. Acheni kutupima. So iko hivi guys. Na watu wengi ma promoters. Mkianzia vitu street, wacheni zibaki street na ziende na rules za street. Ule mbaya wacha ashinde. Hiyo vako ku script itaharibu credibility kitu ikae ufala. Hello, I go by the name Mana Boss Mana Leader. Lakini kama haina watu wawili wenye tunajua, haileti ile utamu.
But bado tuna support juu ni Kenyan stuff, so tunaionea tu online mtaani.
Alfayo Siwo aende atafute tu mtu mwenye atamu advice asare boxing, ndugu yangu, eh? Bana umelose, I think umelose four matches sahi ama ni ngapi, eh? Bana unapigwa tu. Kwanza leo amepigwa knockout. Sawa, uso kwa canvas msee, sawa. Face first. Alianguka na nyuma lakini bro, ona, just quit bro. Quit. Sawa. Utaharibu kichwa, utaharibika akili kikonjestina na hakuna win hata moja. Afadhali tunajua Conjestina alikuwa anashinda bouts zake zote. Bana unapigwa tu. Kichapo cha umbwa kila saa. Kwanza ya leo ilikuwa mbaya. Sawa, ndugu yangu, just quit boxing. Najua uko na unajiona umeunga, unajiona misuli, lakini boxing ni IQ pia ambayo hauna. Sawa, wewe una boxing IQ. Sawa, achana na boxing, we fuck.
So of course, as you've heard, I've said that it was not some part was scripted. Hiyo part ya Somali boxers na Somali boxer naye, ai, hiyo hata mimi I accept hiyo, nakubali hiyo ilikuwa scripted kwa sababu Somali boxer alifinywa, kusema tu ukweli. That Somalian boy was good bana. Alimuwekelea kumwekelea, alafu Somali boxer. By the way, this is what I think. If Majembe wangepigana na Somali boxer, Majembe angemaliza yule kijana. Ni noma. Hata Mbavu the Destroyer akipatana na Somali boxer atamfinya kwa sababu Somali boxer is no is hata hakuna kitu anajua. So that part I feel like it was scripted so that VURUGU 3 will come, that is in December, and I know that it's also going to be big kwa sababu I'm very sure itaekwa December 26, and of course you all know that December 26 inakuwa Boxing Day, so alafu pia ilikuwa inakuwaga holiday, so of course that is going to be big, I believe, and I know that that one is going to be a big fight. So of course that is this. Alafu of course Mbavu the Destroyer also came, Majembe also came in the show. It was an amazing event, manze. I don't know if this is the last video that I'm doing concerning that video, but let's see. Tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe. Don't forget to support this YouTube channel. See you in the next video. Good.